Imembeba.
Sijui ni katikati ya hii hapa na shughuli hii. Ndio hii hapa amekalia yake, si ndio? Wamemkalia.
Oh.
Wamekalia haki Raila bana. Bana. Wamemkalia.
Baba!
Baba amekalia hapa nyuma. Baba hataki kubebwa na ndege.
Jacob!
Jacob anataka kutembezwa.
Watu wacha kuteseka, siwezi kubali watu wanyanyaswe. Kwa nini? Wacha niongee na media, ninaongea na media, naongea na media.
Umetoka! Umetoka! Hatutaki finance.
Haona pesa ya tear gas. Mama Suluhu Samia, tumeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais. Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale nchi yako hii, katika nchi yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
Twende kwetu.
Wakenya warudi Kenya. Wakenya warudi Kenya. Wakenya turudi Kenya.
Diwani, watutunzie diwani huyo. Diwani.
Jamani, kazini kwetu leo ndo hivi leo. Sio hili nini?
Safa saphela isizwe simnyama iwasafa Lamula mama.
Mahali kumamamake mpaka arudi Ubungo Wasenge. Piga mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi ya Makuma. Mwendo kasi hapo. Mwendo kasi. Piga Ukuma. Tanzania. Mwendo kasi imeharibiwa Kisenge. Leo mpaka kanisa lifunguliwe leo mama.
Mama Samia Suluhu is now on international radar. Why? Because she's allegedly presiding over a Tanzanian genocide where groups of youths are being targeted and they are being killed indiscriminately, even from their houses. People are being killed in their houses. Now, there is a massacre that happened yesterday. It's called the Dar es Salaam massacre, where bodies of youths were piling up, dead bodies of youths were piled up on the road. And I'm calling upon the international community to do this thing quickly. Samia Suluhu should be arrested if found culpable of this.